Take one and action.
Kuna siku uliwahi kuandika kitu Instagram na kilivuta hisia za watu wengi sana. I really need to know from you.
Yes, yes, ndio.
Uliandika kuhusiana na kukosa mtoto na jinsi ambavyo watu wanakuandama kuhusiana na wewe kukosa mtoto.
Yeah, yeah,
Kile kitu ambacho umeandika, kabla sijaenda kwenye swali lingine, ni kinakuumiza sana kiasi cha kukosesha raha kiasi hicho mpaka ukaamua kuandika kile ambacho umeandika?
yes, yes, sana. Na, yani unajua kwamba mimi as in, mimi kama mimi, mi napenda sana watoto. Sawa, mi napenda mno watoto sana. Mtu ambaye ananijua ananijua kabisa kwamba Wema anapenda watoto.
Yeah, ni kweli.
And kukosa wa kwangu mwenyewe inaniuma. Kwa hiyo nakuwa naishia kupenda watoto wa watu. Hata mimi mwenyewe natamani niwe na mtoto wangu. Hata mimi mwenyewe natamani niitwe mama.
Umeshawahi kufanya juhudi za kutafuta na ukaona kabisa kwamba nimekosa?
You know, sana sana. Nimejaribisha mpaka sasa hivi nimesema, you know what, ngoja niache tu, kwa sababu inafika kipindi, umeshai kufika kipindi, wewe huwezi kuwa umewahi kwa sababu you have kids. So labda kwa wale ambaye hawana watoto, umeshai kufika kipindi kama mwanamke unapata siku zako alafu unalia. Mimi nilikuwa sizipendi hata kuziona period zangu, kwa sababu inafika point I see my periods and I just, yani naumia, unajua naumia, I'm like why, kwa nini? Alafu nilikuwa natamani sana ni siku maybe nije kupata mtoto labda, na that was my dream na Nasib, kwa sababu I told you that he was my man ambaye nimetokea kumpenda tu hivyo. It's done, it is done, lakini ukweli haufichiki, yeah, ukweli upo and I'm not fake.
Lazima uzungumze.
And nilikuwa natamani sana and that was what I wanted. I was longing for that. And tumehangaika wote, yeye anajua the hustle. Tumehangaika wote and nimehangaika soma hospitalini, nimehangaika sio kwa madawa ya mitishamba, sijui nikisikia dokta nani I'm there. Sijaenda to several doctors kwa sababu nimeshakata tamaa. Yani nilishafika point kwamba nimekata tamaa. People are telling me I'm still too young kukata tamaa, but kwa sababu ya zile hustles nyingi, alafu unajikuta kwamba okay, sasa hivi sasa unaangalia unazaa na nani and you don't have anybody wa kum expect kwamba huyu ndo nitazaa naye.
Na hospitali walikuwa wanakuambiaje?
Well, naenda hospitali, nilikunywa dawa, walinifanyia ultrasound, nilifanya vitu vingi zamani, vingi vingi. Don't even want to talk about them. Let's not talk about all these things. These are my personal issues. I want to just keep them to myself. Lakini ku try hard, tulitry sana. Mimi mwenyewe binafsi nimetry sana. And since imekuwa hivi basi, I just namwachia tu Mungu.
Yeah.
Yeah, namwachia tu Mungu. Maybe one day atafanya miracle.
Inshallah.
Sijakata tamaa, but pia nimekata tamaa.
Why?
So yes, and this is what people tell me.
But you're young. Wema. Hata 30 bado. Not 30, hata karibu na 30 bado. How comes unakata tamaa?
I'm 27.
Yeah, how comes unakata tamaa kiasi hicho?
Yeah, I know it's crazy. I know. I'm 27. I'm still young. I still have a whole life, so yeah.
Sorry, ulishawahi kushika mimba before?
Yes.
Ulishawahi kushika mimba?
Ndio.
Sasa why are you worried?
I don't know, because sometimes I think that labda it was an abortion gone wrong, yani like wameifanya vibaya, maybe imeenda kutibua vitu.
Kwamba unahisi labda katika kutoa na nini?
Yes, kwa sababu I won't deny I have had, lakini nimefanya kwa sababu I was too young. I felt like I wasn't ready, unajua, afu ndo nilikuwa niko naingia sasa katika ulimwengu wa mapenzi and I was still young and innocent, bado nafikiria, Mungu wangu, Mama Sepetu sasa hivi kweli na yani baada tu ya umisi ndo na mtoto. I was thinking nah,
Na ni miaka mingapi tangu ushike hiyo mimba mpaka leo?
It was tokea 2008.
Na okay.
Yes, 2008.
Na okay.
Yeah.
Na ni ujauzito wa mtu ambaye ulimpenda pia ama ilikuwa ulikuwa nani?
Yes, sana. Mariam Steven Kanumba.
Oh, really?
Yeah.
And alichukuliaje wewe kutoa mimba yake? Ama alikuwa yeye ni mtu pia ambaye hakuwa tayari na mtoto?
Alikasirika, hakupenda. Hakupenda. And alikuwa disappointed. Na nakumbuka hata it was kama a week before he died. A week before he died, alikuwa ananipigia simu because me and him hatukuwaigi kuwa maadui, though kila mtu alitake path yake. Yeye aliendelea na mambo yake na mimi ndio maana nilikuwa niko na mambo yangu. Lakini hatukuwaigi kuchukiana. So he was a person ambaye hata akini, niambie uko poa bubu, sasa lini nakuona? And I swear to God, I felt so bad because he passed and he really wanted to see me and I didn't get the chance to see him. And katika maongezi yetu tu hivyo akawa ananiambia, unajua nakudai, eh? Nakudai. Na nakwambia hivi, mimi nitahakikisha mpaka unafanya nini? Unarudisha watoto wangu. Yani hivyo, unajua, yani he was kind of like that. So sometimes I think to myself like, maybe his spirit is wandering, thinking, no.
Okay, the last but not least, natamani sana kujua kutoka kwako since you said kwamba ulikuwa unatamani sana kupata mtoto na Nasib kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya wanaume ambao ulimpenda sana sana sana, na sasa hivi Nasib anategemea mtoto kwa mwanamke mwingine ambaye ni Zari.
Yes. Yes.
Kwako hiyo unajisikiaje for that since ulitamani ile chance na mlijaribu mkashindwa, then sasa hivi ameenda kwa mwanamke mwingine, amejikuta ndio hivyo, amempa ujauzito na wana expect mtoto. How do you feel?
Tunarudi back to what I said about kwanza inabidi ukiaccept kitu alafu ndo ujue how to deal with it.
Yeah.
Mimi yani kitendo cha mimi tu kuachana vile na Nasibu, na Nasibu akawa yuko na amesha move on, nili accept kwanza ile hali kwamba I'm done, yani ndo it's over. Kwa hiyo nilivyo accept hiyo hali, then hivyo vitu vingine pia they are very okay, they don't hurt me as much. Ningekuwa bado I'm longing on to, yani I'm still holding on to that love kama nilivyokuwa hivyo zamani, then ingeniuma. Lakini mimi as mimi nimesha accept and nimesha learn how to deal with it, and I just wish nothing but the best for him.
The best.
And I know it's going to make him very happy because najua jinsi gani alivyokuwa anahangaika na kupata mtoto. So I wish him nothing but the best.
Take one and action.
Inasemekana baada ya kuachana na Diamond uliamua kuiuza ile gari yake, like, is it?
Hamna, ile gari ilikuwa inazingua nini, shock up.
Si ni mpya ilikuwa?
Hamna, haikuwa mpya. Haikuwa mpya, ilikuwa inazingua sana shock up. Ya, sijui yani, ilikuwa mbovu mbovu kiukweli.
Oh, really?
Yes, it was not a good car. I was very, very, very disappointed pia as well. Sikuweza kufanya chochote. No, I'm just saying the truth kwa sababu ilinifanya hata ni miss Harrier yangu, Bella yangu. Unaona, because kilichofanyika ni kwamba ile Bella ilibidi iuzwe.
Harrier.
Yes, nilikuwa nimeshaizoea kuiita Bella, the pink one. Ilibidi iuzwe, kwa hiyo katika hela ya Bella ndo ikaongezewa ikachukuliwa ile. Sasa I'm like thinking, bora hata ingebaki Bella kwa sababu ilikuwa ni gari fulani hivi ambayo mbovu mbovu, sikuipenda kiukweli. So that's why I just had to get rid of it. I had to get rid of it. Nimesema niongeze nijidundulize, niongeze pesa, ninunue gari ambayo naipenda.
Na okay.
Yes, that's what I want to do.
Na hiyo idea ya kuuza hii ili umnunue nyingine ni Diamond alitoa?
Hapana, nilidecide mwenyewe. Ile ilikuwa ni gari yangu kwa sababu pia on top of that niliotoa ile Harrier pia ilikuwa ni gari yangu. Kwa I had every right to that.
Okay.
Unaona, so nimeiuza by my own decisions, sija decide na mtu.
Yeah, yani I'm asking like ile idea ya kuuza ile uweze kuleta ile Murano ama gari nyingine, kwa sababu ilitoka kama birthday present. No one alijua kwamba labda uliongezewa hela na nini.
Idea ilikuwa ni ya kwangu au ya nani?
Ya Diamond labda.
Mi kiukweli mi nimeona tu vitu vinafanyika. So Zama, wait. Kiukweli mi nimeona tu like kwa sababu it was kama wiki kama mbili before aliniambia nataka kubadilisha gari, ila nataka tuiuze hii, tufanye nini, tuongeze hela tupate gari nyingine. Unaona, mimi kiukweli mimi I love Q7. Mimi Q7 ndo gari yangu, yani naipenda because nimeshawahi kuiendesha and najua experience ya Q7 ilivyo. Today ni yani nikiulizwa my favorite car, it's a Q7, na nilimwambia I want a Q7, unaona, and lakini akaniambia kwamba hivyo, so ikabidi ni nini. Ah, bana sama.
Kwa hiyo sio kwamba aliitoa fully, kwamba sio kwamba alienda kununua Murano kwa hela yote.
Yeah. Mi sikujua kwamba ile Murano kwanza itakuja kwa sababu yani nilijua kwamba kuna gari ambayo itanunuliwa, lakini Murano ilikuwa ni kama option number 2, unaona eh? Kwa sababu mi nilishamwambia ah, sawa, okay, kwa sababu ilikuja kati ya Murano na hii na Prado. I'm like, ah, Prado imekaa kiume sana, basi bora Murano. Yani nikasema bora Murano, lakini sasa afadhali basi ingekuwa ni Murano ambayo iko nzuri, yani haina milio milio chini, kama ni Murano yenye matatizo ya shock up, unaona. Sasa ilivyokuwa, yani ilivyokuwa hivyo, I had to get rid of it kwa sababu gari ambayo nilikuwa naitaka kabisa ilikuwa ni gari nyingine. So ikawa yani achana na hizo, ni kati ya Murano na Prado, ipi unataka? Nikamwambia bora Murano. Basi ikaja kuna ya gold na ya black. Kasema ya gold sijui ilikuwa ina namba C hivyo. So basi nikasema haya ya black. Kwa hiyo ilivyofika nikawa niko okay vile happy hivyo and I appreciated it. Lakini sasa ilivyokuwa imefika point kwamba haiwezi nikainini, afu zikawa zinashuka sana, nikaambia kwamba hii by the time unakuja kuiuza itakuwa inazingua sana chini na itabidi uuze kwa hela ndogo sana. So I just had to get rid of it, niuze mapema ili isije ikanizidia kuniharibikia, sababu ilikuwa ina matatizo, yani inaenda inanizingua, ndio maana nikaamua tu kuiuza haraka.
Ikabidi uuze mapema. Okay.
Yeah, and aim ya kuuza ni kwamba nitaiuza and then nitajipanga niagize gari nyingine ambayo ni nzuri zaidi.
Oh, sasa hivi kwa hiyo unaendelea na BMW yako.
Yeah.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kumsikia huyo ni Wema Sepetu ambaye tumeweza kuongea naye vitu vingi vingi sana. Kumbuka hatukufanya naye interview muda mrefu sana kwenye Take One kama ilivyo ada yetu. Kwa hiyo ukiongea inabidi umalize yote ili hata baadaye kitakapotokea baada ya miezi huko ndio tutakuja tutakutana tena. I hope baadhi ya maswali yako yameweza kujibiwa. Ameweza kuongea kuhusiana na Diamond na Sib mwenyewe anamuita, ameweza kuongea kuhusiana na aliyekuwa rafiki yake ambaye ni Kajala, ambaye juzi tu hapa ametoka kupost kitu na ndio ilikuwa sababu ya yeye kuongea, ambapo mimi ndio nimemuuliza. Lakini vile vile ameweza kuongea kuhusiana na Aunty Ezekiel, ambapo hapo katikati ilisemekana kama walikuwa kidogo hawako sawa, lakini sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi sana ambavyo ameweza kuongea, na hata mahusiano yake sasa kwamba sasa hivi hadate mtu yoyote. Hii ni Take One na ilikuwa ni special tu interview na Wema Sepetu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu.
Take one and action.